Kumekuwa na dhana tofauti kuhusiana na asili ya jina Kilifi. Wengine wanasema wazungu walipokuja wakaona mwamba wakaoita cliff. Sasa wale wenyeji wakawa hawawezi kutafuta maana ama kutamka neno cliff, wakasema Kilifi, Kilifi. Alafu kuna dhana nyingine kwamba ni mji uliokuwa na taklifu mbali mbali na mengineyo mengi. Karibu katika kipindi cha Jungu la Lolani. Mimi ni Lolani Kalu.
Jungulalolani, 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 jungu moto moto, jungu moto moto.
Mimi naitwa Jamal Athman Omar maarufu Jamal Rais. Ni kweli wazungu walisema ni cliff, lakini ilikuwa na taklifu kwa sababu wajua mji wa kwanza hapa alikuwa si Kilifi. Kabisa. Mji ulikuwa ni ule Mchanganyiko. Hii creek ya Kilifi ukienda mpaka mwisho kule, mwisho wa creek, ndio hapo palikuwa ndio gate ya hiyo mji ambao kila aina kabila ziko hapo, ikiitwa Mchanganyiko.
Wamijikenda.
Wamijikenda, Waarabu, Wabarawa, Wasomali, yani kila aina kabila ndio ilikuwa trading center kubwa sana. Ilipokuja huku watu kuhamia upande ya huku, ikawa ni taklifu, kazi hakuna, majumba hakuna, unaona. Sasa hiyo ndio kaitwa ni taklifu. Sasa mtu anaulizwa waenda wapi? Ah, mimi nenda taklifu kule. Ndio Kilifi sasa. Kule pano Mnarani ilikuwa ni shamba la Saif bin Salim. Wale Waarabu wale Saif bin Salim. Sasa kuvuka baadaye ndio ikavukwa na ile feri ya kuvutana kamba ile. Mwanzo ilikuwa ni vihori vile, watu wavukishwa na vihori. Wakivukishwa na vihori, ilipokuwa vaendelea sasa ndio kaja ile feri ya kamba, nao yaanza saa 2 mpaka saa 12 jioni, ishafungwa, kuna tena kuendelea. Mimi babu yake babangu ndiye alikuwa na port hapo Mchanganyiko hapo, na alitoka sehemu za Somalia. Wajua zamani hii coastal strip yote mpaka Somalia ilikuwa ni part ya Swahili Confederation. Ilikuwa hakuna Somalia, ni upande wa Somali, upande wa Marka. Marka ni mbele ya Barawa, mpaka huko ndio Somalia, lakini Marka, Barawa, Kismayu kote ni Swahili Confederation. Sasa mimi babu yake babangu alitoka huko akaja kibiashara huko, na alikuwa na biashara zake sehemu za Vitengeni. Za Vitengeni zamani ilikuwa maarufu. Na hapa Mchanganyiko ndio ilikuwa trading center kubwa sana. Hakuna trading center kubwa kama hiyo. Ndio hapo walipoanzia hapo sasa.
Naitwa Abdul Fattah Nurein Muhammad, maarufu Fataha Lucky Boys Kilifi, ama maarufu Halomeja. Ni mzaliwa wa hapa Kilifi, na kama alivyotangulia kusema ndugu yangu huyu, nitaongezea kitu kimoja, ni kuwa katika ile creek ambapo inakwenda mpaka Mchanganyiko, mwanzilishi, swali linakuja ni nani?
Naam.
Mwanzilishi wa ile Mchanganyiko ni babu yake babu yake huyu bwana, ambapo ndio walikuwa wa kwanza kuja na majahazi kutoka sehemu za Ubarawa na Kismayu, wakaanzisha biashara, wakaanzisha makao yao. Baada ya hapo, hao hao wazee walitoka wakachukua mashamba mahali kadhaa, Minyenzeni, nini Kakuyuni, Bamba, wakaishia na Kilifi. Hapa tulipo, hii nyumba iko na takriban miaka isiyopungua 110. Ni katika vianzilishi ama kitovu cha Kilifi.
Imekuwa ikiishi watu miaka zaidi ya.
Miaka yote hiyo inaishi watu mpaka sisi ni vilembwekeze ama vitukuu, sijui Kiswahili.
Kwa hiyo kulikuwa kuna nyumba ilikuwa ya makuti hii nyumba.
Hii nyumba ilikuwa ya makuti, imejengwa kwa udongo kwa bidii za huyu bwana na wazee, ikarekebishwa ikawekwa bati, ndio inaonekana ya kisasa.
Haya, narudi kwako sasa. Ulipozaliwa wewe ni kama mwaka gani, na mlikuwa watu hapo, uliwahi kuishi hapo Mchanganyiko ama hukuona Mchanganyiko?
Mimi nilizaliwa 1959 na Mchanganyiko ulikuwa nikienda kutembea kwa sababu ule mji ulianza kufifia baada huyo Umar Athmani Rei kuhamia kuja hapa kufanya makazi hapa. Sasa kwa sababu ni biashara, huku biashara haijakanoga zaidi kwa sababu kulipotengenezwa feri ya kuvuta, ikawa gari zatoka Mombasa zaja pishuka feri zapita hapa zaenda Malindi na Lamu. Lakini lao ingekuwa kule kuna briji feri ya kwenda Mchanganyiko, ule haingekufa ile miji. Lakini ilikufa kwa sababu huku ndio ilikuwa ni rahisi watu kufanya ile biashara.
Watu walikuwa wanazungumza lugha gani?
Kiswahili. Maana watu wote waliokuweko hapo, kwa sababu ni waitwa mchanganyiko. Mchanganyiko ni lugha moja ambayo nitakana itumike. Kwa hivyo yule anayekuja pale ni Mgiriama, ni Mbajuni, ni Msomali, ni Mbarawa, Mchonyi, Mkauma. Kila mtu akija pale lugha ni Kiswahili, Kiswahili ndio kaitwa mchanganyiko.
Katika hali ya utumwa inadaiwa kwamba Wakauma ndio wengi waliochukuliwa, na hawa wanatoka upande wa pili wa mchanganyiko, na pale ndani kwa upande wa pili mpaka dakika hii tunavyozungumza, kuna sehemu ambayo ilikuwa ni ya milki ya Lord Delamere, wakoloni na makaburu wa wakati huo. Kwa hivyo wale watumwa waliokuwa wakichukuliwa pale, baadhi yao wakipelekwa Mombasa. Basi baada ya kufika Mombasa tena ikawa ndio mambo yameishia hapo. Na katika kumalizika kwa utumwa, kijiji kinachoitwa Frere Town kile ni 95% kizazi cha watumwa. Ni wale watumwa waliorudishwa kwamba wamedhoofika ama wameachwa huru na kubwagwa pale. Mimi hapa nilizaliwa 1954 mwezi wa 8, mwezi wa 7 tarehe 28. Kwa hivyo naingia sasa miaka 71. Na nimekulia hapa, nimesoma hapa Kilifi Primary, nikaenda Kwale Secondary School, wakati ule ni secondary. Nikarudi.
Kwa hivyo wewe tulisoma sote? Ah, Kwale mimi nilisoma.
Mdogo wangu bwana. Kwa sababu ulikuwa Kwale Boys, kwa hivyo wewe ulikuwa boys, mimi nilikuwa ni secondary.
Nilikuwa hapo Kwale Boys pale.
Hey. Pale ikawa ni mchezaji boli, mchezaji wa basketboli na softball.
Ukamaliza
Nikamaliza form 4 na tukawahi kuingia kwenye National Schools Competition Secondary School, Inter Secondary Schools National Kenya. Kurudi Kilifi ikawa 71, huyu bwana na wengine huku wameanzisha Lucky Boys Football Club hapa Kilifi.
hapa Kilifi.
Ikawa mimi hutoka weekendi nakimbia shule boarding naja kucheza mpira Kilifi kwa ajili ya Lucky Boys Football Club. Mnamwona huyu Senator Mkoi Madzayo, basi yule tumelala naye kwenye jamvi nyumbani kwa Mama Fatuma Brashi, kusudi amekimbia Shimo la Tewa, amekuja huku Jumamosi kuna mechi ya Lucky Boys wacheza. Kwa hivyo hana la kutuambia, yule ni mmoja wetu.
Kimasomo.
Nilipomaliza hapo masomo nikarudi Kilifi, nikawa ni mwalimu.
Wapi?
Nikaanza kufundisha Takaungu Primary School. Nikatoka Takaungu Primary School ikawa Mavueni kuna upungufu wa English teaching. Nikaenda Mavueni transfer, nikapiga pale tamu moja mbili, nikatolewa pale, nikaenda Fumbini Primary School, nao walikuwa wameanzishwa. Nikatoka Fumbini Primary School nikaletwa Kilifi Primary School nyumbani. Ndio hapo nikastaafu, nikajiuzulu ualimu. Kwa sababu ya tamaa ama maisha yalivyo, nikaendelea kufanya kazi Castle Hotel kwa muda wa miaka 2. Kutoka pale ndio kurudi hivi nikapata ajali. Baada ya kupona kwa ushauri wa huyu bwana, nikasafiri nikaenda Nairobi.
Kule nikawa ninafanya kazi Nairobi kibarua na kampuni ya matangazo
Naitwaje?
Ogilvy and Mather pale Norfolk Hotel kwa nyuma kule jirani ya DHL.
Ogilvy.
Pale nikaendelea nikapata ofa ya kwenda nje, ya kwenda Uingereza.
Wapi?
Kufika muda ikawa tangazo langu la mwisho pale, manake nilikuwa sana na tafsiri kutoka Kizungu kwa Kiswahili, watu wanayasoma matangazo ya biashara kwa Kiswahili sanifu, sio kama sasa Kiswahili cha niaje anipea, Kiswahili sanifu.
Matangazo ya biashara kwa Kiswahili sanifu sana wakati ule, si kama sasa.
Ndio pale nikapanda daraja nikaenda UK kusoma, kusomeshwa kazi sasa.
Kufanya nini? Nini?
Nikapiga mwaka mmoja nikarudi, kaja nikaoa, nikarudi Uingereza. Kule sasa maisha si kama hapa. Kipindi kile ilikuwa ni mume nguvuzi, na mpaka sasa Uingereza mume ni nguvu zake. Usidanganywe ati una degree, una masters, una PhD utapata kazi white collar job yenye mshahara mzuri. Kule kifua chako na muscles zako ndio zinakupa mshahara mzuri, kiasi ambacho mimi kule nimefanya kazi ya udereva, nimefanya kazi ya utaniboi, nimefanya kazi ya kwenye nyumba za wazee. Mwisho nikawa nafanya kazi as a part-time assistant to lecturer, School of Oriental and African Studies ndani ya Central London, nikiwa chini ya marehemu Maalim Yahya. Na hii yote ilikuwa ni bidii ya kupitia kwa Profesa Abdulatif Abdalla, yule bwana wa Kitakaungu aliandika Kenya Twenda Wapi, aliandika Malenga wa Mvita. Kwa usanifu wa lugha ikawa amenipush nikawa pale.
Mimi nilisoma Kilifi Primary School.
Pia.
Pia Kilifi Primary. Unajua ile imetoa watu wengi sana, wazee wengi. Nakumbuka 1970 Ronald Gideon Ngala alikuja hapa akasema lazima uende ukasome shule ya Shimo la Tewa. Sasa akasikia ile jina akasema Shimo la Tewa School. Mimi najua kuna iwe secondary ama iwe ni primary. Asema Shimo la Tewa School. Akasema hii kizaazaa hii. Nilipofanya mtihani 1973 nikaa napata Malindi High School. Mzee wangu akakataa. Nikapata Kilifi Township, mzee akakataa. Sema Ronald Ngala sema uende Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa.
Nikabidi niripiti. 74 sasa nilipopita nikachukuliwa Shimo la Tewa. Na madhumuni yeye mwenyewe alikuwa asema ile ndio ilikuwa shule yake yeye. Kwa hivyo mali kote ajua pale ndio mali ndio msingi wa kila kitu. Baada ya hapo sasa ikawa ile mambo ya vitambulisho vipya hivi vya sasa hivi. Wajua Kenya ndio nchi ya kwanza kutoa vitambulisho kwa wanawake. Kabisa Kenya ndio nchi ya kwanza duniani kutoa vitambulisho kwa wanawake. Mimi nikawa trained kama fingerprint technician. Nikafanya kazi Malindi, nikaenda Nairobi, nikaja Mombasa, nikarejeshwa Kilifi, nikaingia mambo ya uhasibu, accounting.
Okay.
Ndio kwa miaka yote ile nikawa National Treasury mpaka kuretire hivi je. Exactly date ni kesho kutwa.
Kwa hivyo umefanya kazi Treasury kwa miaka mingapi?
Hii Treasury ilibuniwa 2000 ilipobuniwa, lakini before ilikuwa yaitwa Accounts Department katika Office of the President, Accounts Department. Na mimi nilianza kwenye accounts hiyo ya Accounts Department 1980 January, no December 1979. Mpaka 2000 ikawa delinked ikaitwa the National Treasury. Ndio mpaka kukaa hapo mpaka kustaafu
Miaka?
miaka 47 kazini. Na alhamdulillah katika ile miaka 47 napata marafiki wengi sana. Ilikuwa kipenzi cha watu wengi kwa sababu ilikuwa ni hewala mimi. Utasikia watu wengine kwenda kutengezewa vitu kulipwa mpaka utoe kitu. Mimi kwangu ukija muhimu dua yako.
Jina la rais ulitoa wapi?
Jala rais hili nilipewa 1960 baada ya president wa Egypt akiitwa Jamal Abdel Nasser. Maana babu yangu alikuwa akimpenda sana yule bwana. Sasa akasema, akatoa ahadi kwamba mtoto atakayezaliwa lazima aitwe jina la yule. 59 nilipozaliwa mimi nikabandikwa hilo jina, lakini officially Nikaitwa rais 1960. Kulikuwa na sherehe fulani walikuwa nayo kule, wakasema Rais Jamal huyu hapa. Hata kipindi alikuwa salamu, mara nyingi alikuwa akizungumza naye miaka hiyo. Wajua babu yangu alikuwa kitita. Kisasa alikuwa ni multimillionaire. Sasa mtajiri zote huwajulikana. Sasa kujulikana kwake ndio kawa akizungumza kule, ambaye mimi naye pia huku, unaona, ndio jina likasaelea hivyo hivyo.
Kwa hivyo wewe hujatoka nchi hapa, umekaa hapa miaka yote hiyo kufanya kazi hapa.
Kufanya kazi nafanya kazi hapa, lakini toka kutembea nilitoka sana.
Kwenda kutembea labda. Ukaenda wapi na wapi hapa?
Wajua mimi nilikuwa secretary katika Kenya Football Federation, nikawa senior vice chairman Coast Branch. Katika hiyo kuingia kwenye mambo ya mipira ndio kafanya nisafiri. Nimesafiri Uganda, Tanzania, South Africa, sijui Rwanda. Na wakati Sepp Blatter ndio president wa FIFA, nilienda mpaka kwake huko kwa sababu ya mpira. Na mpira ndio ulifanya nikazunguka hii Afrika, nchi nyingi nilienda kwa sababu ya mpira.
Mwisho ukaanzisha timu yako.
Timu tulianzisha 71 hapa. Babu yetu alikuwa kingpin, akitwa Abubakar Abgao. Yeye ndiye alikuwa kingpin. Sasa finance zote yeye akitoa, asema nyinyi chezeni mpira, kazi yenu mcheze mpira, nataka mfunge tu. Sasa mtu anayekuja hapa akifungua bao kidogo mbao 6. Na mpaka leo jina liko la Lucky Boys. Ukienda nchi yoyote, town yote katika Kenya hii, wakiambiwa Lucky Boys, ambaye ndio hao.
Mpira ulikuwaje wakati wenu na hivi sasa hivi?
Sasa hii hakuna mpira bwana. Wajua mimi hata usikitika mtu kaniambia sasa kuna mpira. Sasa hii kuna opportunity tu, mtu ataka tumbo lake ashibe, afanye mpira wa kucheza cheza, daro aruka. Wakati wetu tulikuwa kucheza ngware ngware. Kama lakini baada ya kuumia kasi hizo kucheza kaingia kwenye administration.
Wewe mwenyewe ulikuwa unacheza?
Wajua ukipata injury alafu ukiendelea ukubwani sasa utakuja teseka.
Uliumia mpirani.
Niliumia mpirani, sasa kuumia kaona wacha niingie kwa administration, kwa sababu ulikuwa wachezaji wako wengi kwa Lucky Boys, vijana wote Kilifi walikuwa ni wachezaji. Ukionekana wewe si mchezaji basi wanashangaa watu kabisa. Haiaminiki kwamba wewe kijana wa Kilifi na hujui kucheza mpira. Hii ni ajabu.
Haya, mke ukaenda naye London.
Nilikuja nikamtoa mke hapa nikaenda London, Mwenyezi Mungu akaniruzuku watoto watatu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, huko huko ndani ya London.
Huko huko London. Alafu ikawaje? Wapi?
Sasa hivi ilipofika umri wa kuretire, nikaretire nikarudi Kenya.
Ukawacha huko na mama yao.
Nikawaacha huko bado na mama yao bado wako university wanasoma. Kwa hivyo
Alete tu waingie kwenye nia, alete na sisi tunaenda kunywa chai, hamna shida, wewe tuletee utusavu nini.
niongezee hiki kitu cha Lucky Boys hapa. Wakati mpira huko Lucky Boys, huwezi amini idadi ya kina mama, idadi ya kina mama waliokuwa wakijaa pale uwanjani kuangalia mpira. Biashara hufungwa, watu wanaangalia Lucky Boys yacheza. Na hii Lucky Boys ndio ilofungua Kilifi. Kilifi ilikuwa inajulikana kwenye map tu, lakini physically watu wa bara hawajui Kilifi iko wapi wala Kilifi ni nini. Lucky Boys ilipokuwa na ukakamavu ikaingia Super League 2 National, ikawa tunasafiri tunakwenda bara. Kufika kule tunapokelewa, tunacheza, hawa ni Lucky Boys watoka Kilifi. Kilifi ni wapi? Lakini kuna return match.
Kwa hivyo Kilifi ilijulikana kutokana na mpira.
Kulijulikana sana kutokana na mpira mpaka wabara kuja Kilifi. Ufunguo wa wabara wengi kuja Kilifi ni mpira kupitia nani?
Mpira.
Lucky Boys. Watu walivyokuwa na umoja na wakipenda mpira, anayekuja pale hafungwi chini ya 6. Nakumbuka kuna siku moja tulicheza kikombe cha Jamhuri. Hicho kikombe kiliungua hapa, kikubwa namna hii. Tukakichukua, tulifungwa bao 3 kipindi cha kwanza. Wale waliokuwa wakicheza wameletwa kutoka Takaungu, wamechukua watu wa kutoka Mombasa wakifikiria watatuweza. Ndani ya Kipindi cha kwanza wametufunga 3 half time, na ukumbuke ama utie fahamu kwamba Lucky Boys haikuwa na kocha au coaches wanavyosema sasa, ni sisi binafsi, bidii ya mtu na yale mazoezi tuliokuwa tukifanya. Mtu unatoka kutoka hapa jogging mpaka watokea Mweza Ng'ombe, unarudi na barabara mpaka ground na unaendelea na mazoezi.
Kule Ulaya ulikwenda kucheza pia?
Kule Ulaya nilifaulu kwenda trial na Brentford wakati wako Division 4. Nikaumia mguu, story ikaishia hapo. Kwa sababu nilijibidisha tu, manake hata hapa nilipoondoka ilikuwa ni mgonjwa. Lakini kule kwa sababu ya zile touches za kwenye park nikicheza na wenzangu, kaambiwa bwana njoo for trial. Basi wakati huo unakwenda trial unapata shilingi 50 kwa wiki. 50 pounds.
Pound.
Yani wachukuliwa na gari, waenda kwa mazoezi, warudishwa. Ikifika Ijumaa wapewa 50 pounds.
Sasa hii ukaenda London hupotei mitaani.
Sidhani kama kuna mahali patanipoteza. Ipo tashwishi ni kwamba sehemu nyingi zimejengwa. Kwa mfano, kuna sehemu ambayo iko jirani ya Wembley Stadium, nje ilikuwa ni parking na pakifanywa Sunday market kila Jumapili. Sasa hivi hata ukiangalia mtandaoni wakuta haoni kitu, ni majumba ya fahari tu. Na nilikuwa nikiishi jirani ya Wembley Stadium nikifanya kazi kama security wa crowd safety ndani ya Wembley Stadium. Hata Barcelona ilipokuja kucheza na Manchester United UEFA final, mimi nilikuwa pale kama supervisor wa security. Lao mtu wa rewind ile picha, ile tape ya siku ile, ataniona niko pale nikiwa na Messi.
Sep.
Mimi kulikuwa na magistrate hapa Kilifi. Alifariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, akiitwa Ahmed Abubakar. Sasa alikuwa weekend akija mtoto wake na watu wake, basi kipiga jicho mimi pale.
Ukapendezewa.
Nikamshika urafiki yule mzee yule, kwa sababu najua nalenga pale, sio? Ikatokea bahati mbaya alikufa kabla
Kama hivi mimi urafiki wangu na nyinyi sasa napiga jicho hapa nalenga.
Baadaye 85 ndio tukaenda tukaposa kwa miaka 3 baada ya yule mzee kufariki. Nikajaliwa kupata watoto watatu, mmoja lakini alifariki kwa cancer kule India 2017, tukamzika huko huko. Hawa vijana wangu ni vijana wawili na msichana. Hawa vijana wangu wawili wote ndio walikuwa wachezaji wakubwa kwa Lucky Boys kabisa. Maana bila wao, wao ndio wafungaji. Huyu hapa ndio alikuwa midfielder huyu.
Striker.
Yule alifariki ndio alikuwa ni striker. Unaona? Ndio kasema pale Kilifi wakati wetu mpaka sasa ikiwa hujui kucheza mpira wachekwa. Football iko ndani ya damu ya kila mtu hapa Kilifi. Unaona? Sasa tushukuru huu uwanja ulikuwa ushaenda wakati huyu mbunge wetu wa Wenbani County Secretary alitaka kugeuza kufanya recreation park. Ikaitwa watu waje wazungumzie. Tulipokwenda kuzungumza mimi na ndugu yangu tukapinga. Lana public participation wakubali. Akaitisha tena mara ya pili. Mimi na ndugu yangu tena tukapinga, akitaka watu wote wale, si tukapinga na ni haki yetu. Akaitisha tena mara ya tatu. Mara ya tatu nilipoitisha nikapata fununu MCA wa pande za Magarini ndio chairlady wa Sports and Recreation katika assembly. Tukampasha habari yule, akatuambia mimi nitakuja nitawasaidia. Ulipoitishwa ule mara ya tatu sasa, yule mama kainuka akamwambia, wewe waziri wa sports, wewe waziri wa lands, na wewe waziri sio kitu gani ingine, nyinyi tutawasummon kule kwa sababu mnakiuka sheria. Katiba anasema ikikataliwa, imekataliwa na public participation, kuisha maneno yake. Kwa nini muregelea mpaka leo mara ya tatu? Kwa hivyo tutawatahadharisha, mkiendelea tena sitawasummon huko. Baada ya hapo Wenbaya akatutamina na ndugu yangu pale ofisini kwake pale, akatuleta story hii na hii, oh, tutatengeza recreation pale, tutawatengezea stadium mpya. Tukamwambia sisi mambo yetu madogo, Mntuambia kwamba mtanunua uwanja 15 acres mjenge stadium. Nunueni ule uwanja kule wa ambao tunaita uwanja wa water, sio mtajenga stadium. Jengeni, mkishajenga muituite mtuulize. Maana uwanja wa hapa babangu mimi alicheza pale, mimi nacheza, watoto wangu wanacheza, mpaka wajukuu pia wanacheza.
Huu uwanja unaoitwa Karisa Maitha
Huu uwanja hapa, ikiwa babangu alicheza, mimi nitawacha uende zake uwanja? Siwezi. Alafu pia vizazi vijavyo. Sasa hii hapa kuna skuli sita, skuli saba watumia uwanja huu. Maana maskuli yetu tunajua hazina viwanja. Sasa skuli zote huja kwenye uwanja huu, skuli saba za hapa. Mbali na hivyo kuna vilabu vinane hapa, vilabu vinane mategemea uwanja huu. Ukiondoka itakuwaje? Si ni hasara hiyo?
Kuongezea kitu kimoja kuhusu Owen Baya, tulimshtumu kwa kuweza kutangaza ile plani yake kwenye magazeti, ambayo wakati ule peji moja tu au advert moja ni 300,000. Kwa hivyo tulipomuuliza akasema si yeye alifanya hivyo, ni mtu wa procurement ndiye alifanya. Tukasema sawa, lakini tukamweka ukutani, tupe title deed, ownership ya hii ground. Na wakati ule hawana, wamegrabu. Ilikuwa ya nani? Iko chini ya jina la Sir Ali bin Salim, ambapo hii Kilifi, hii barabara ukiigawanya ukienda huku ilikuwa karibu yote ni mali ya Sir Ali bin Salim. Ofisi ya gavana, polisi, ofisi ya lands, ile ilikuwa yote ni mali ya Sir Ali bin Salim. Baadaye ndio serikali wakachukua. Kwa hivyo hii ndio hali ya Lucky Boys ilivyokuwa. Na Lucky Boys haikufa, ipo, lakini vijana hakuna.
ilikufaje? Vijana wa siku hizi
Vijana wa siku hizi watu wa love me love you, watu wa masimu, hawachezi mpira.
hawachezi mpira.
Wao kuangalia Premier League ya Uingereza. Ukimwambia mtu twende mazoezi akwambia utanilipa. Wewe hujawa sawa, wataka malipo. Haingia akilini. Kwa hivyo hii ndio imezorota sana katika uwanja wa mpira, lakini kuna baadhi ya vijana ambao ni wageni huwa wanabidii sana pale ya kwenda mazoezi hapa kwenye hii ground ya hapa. Maanake ground za serikali au za public ilikuwa ni mbili, Vipingo na hapa na hii hapa ya Bukhungu, wanaita Bukhungu. Mimi niliporudi kutoka Ulaya nilisikia uchungu, kwa nini yaitwa Bukhungu isiitwe Lucky Boys? Lakini wenyewe washaizoea. Hata kuitwa Karisa Maitha ilikuwa haistahili, na inastahili itwe Lucky Boys ground. Lakini kwa heshima tunaikubali kama Karisa Maitha ground.
So kwa hivyo
Nilipokuwa Uingereza nilitrain kama padi, mtu wa kudive, wa kuzamia. Nilifaidika kwenda kufanya kazi kiwanda cha samaki Scotland, mji unaitwa Fraserburgh, juu huko baridi kiama. Katika kufanya kibarua kukatoka internal trainings za diving, scuba diving. Nikajoin, nikafanya bure kwa muda wa miezi 3, nikaendelea na kazi. Sasa kurudi hapa, ame qualified diver, ameswima. Ndio nikifika hapa ikawa kuna kitengo kimewekwa cha Coast Sea Survival Organization. Nikajiunga nao. Kwa bahati nzuri wakanichagua kama mshauri wao kwanza. Nikaendelea, ndio wakanipa wadhifa kama chairman. Nikaendelea, nikaona hapa kuna matatizo, mimi wacha nikae kando kama mshauri vile vile. Nikawa nafahamika na wafanyikazi wa county, na usidanganywe ati county ina beach safety unit. Hii beach safety unit imezaliwa kutokana na Coast Sea Survival Organization, kwa sababu chanzo cha Coast Sea Survival Organization walianza kufundishwa na US Marine Navy namna ya kusave watu baharini, ndio wakaweza kuunga chama cha Coast Sea Survival Organization, na kimefundisha watu wengi. Kuna wengi ambao wako jeshini, kuna wengi ambao wako nje Uarabuni kufanya kazi, na mpaka sasa wale ambao wako kwenye Beach Safety Unit Ni kizalia cha Coast Sea Survival Organization, na panapotokea majanga mara nyingi simu zinakuja kwangu na kuweza kuwasiliana na maofisa wa kaunti na mapolisi ili kuweza kwenda kusaidia. Hivi juzi wawili wale walifariki, yule mmoja mpaka sasa sijafuatilia kuwa hali yake iko vipi, lakini mara nyingi huwa tunatoa onyo kuhusu hali ya bahari ilivyo. Na sasa kuna tatizo ama kuna changamoto moja kubwa ambayo nataka kuifuatilia, ni kwamba kila swimming pool ndani ya kaunti ya Kilifi iwe na lifeguard. Manake vijana wengi au watoto wengi wanakufa kwenye swimming pools. Tukifanya hesabu kwa mwaka watu 10 hawapungui wanaokufa kwenye swimming pools. Kwa hivyo hii ni lazima tulobi iwe ni ipitishwe kama sheria na kaunti kuwa kila swimming pool iwe ni private, iwe ni hoteli, iwe na lifeguard. Hii ita create ajira kwa vijana wetu, wakati ambapo ni lazima kaunti ijipinde kutulipa sisi kuwafundisha vijana watakao wawalete wao kupata ajira ya lifeguards. Mimi nashukuru COCOFM, nashukuru kwa wewe kuwa uko mbele ya mstari. Kitu muhimu, wewe na timu yako mumenishinda kwa kitu kimoja. Habari mara nyingi inawafikia nyinyi kabla ya mimi. Kama hiki kifo cha juzi cha baharini, mimi nikishtuka wewe umeshafika na timu yako. Mimi huku bado nang'ang'ana, je, boti ya kaunti ina mafuta ama la, lakini wewe umeshafika. Pongezi kwenu, hongera kwako kwa kazi yako, na naomba umma wa Kilifi uweke vichwa chini, uamue jinsi ya kuzuia majanga ya baharini. Umma uamue vipi wataweza kuleta vijana kwa Coast Sea Survival Organization wapate mafunzo ili wapate ajira, kwa sababu mafunzo yale, kuna vijana ambao wako kwenye cruise ship kama nilivyosema, kuna vijana wako jeshi, kuna vijana hawa waliokwenda jeshi ni kwa sababu ya walifanya mazoezi yote hapa, mwisho wakaulizwa nani mwenye certificate ya Coast Sea Survival, mpaka waliokwenda NYS. Kwa hivyo sasa ni umma ufanye bidii kuhakikisha vijana wanaacha kula mgokaa, watafute ajira kupitia swimming na kupitia mafunzo ya lifeguard.
Ukiangalia zamani mtoto yule kila mmoja ni babaki yule mzee ukimwona. Mtoto sio mtu mmoja, ni wa kila mtu. Mtoto akifanya kosa, mzee ampita njiani, mwingine anamtandika, anamtia adabu. Lakini ifika sasa .com, mtoto wa mtu hataki kushikwa. Ndio kaona mpira kwetu huku yazorota, kwa sababu vijana hawaendi tena kule, ni Premier League tu, angalie kwenye makochi na mogoka, haya watafune. Na wazazi nao hawafanyi bidii. Kitu muhimu sasa ni wazazi hakikishe vijana wao wameenda kwa mazoezi, wameacha mambo ya mogoka. Hii Premier League pia inaua, inafanya mtu akae saa akiwa kaa angalia mpira peke yake, tafute kitu, lazima mdomo ufanye mazoezi. Bala afanye mazoezi ya mwili, ni mdomo ufanye mazoezi ya kutafuna. Ndio sasa inkuwa yatafuna ngwa ngwa, ndio wapotea huko. Sasa ni wazazi wafanye bidii watoto wao. Zamani zetu wazazi wenyewe wakija uwanjani, wakati tuna mechi, wamama wanakuja, wacha wa baba, wamama wenyewe wanakuja uwanjani pale. Lakini sasa huwezi kumwona baba wala mama kumfanya mtoto wake ndiye mazoezi. Na kidini ya Kiislamu mazoezi ni lazima, wanaambiwa lazima ufanye mazoezi. Sasa sisi dini tulazimisha kufanya mazoezi, na hali ya maumbile ya afya pia lazima mazoezi.
Kuwa nami tena wiki ijayo katika makala mengine ya Jungu la Lolani. Mimi ni Lolani Kalu.
Jungu la lolani, jungu la lolani, jungu la lolani, jungu la lolani, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu moto
Ladhayapwani.
Hatani hoa.